Jina la Yesu nakushukuru tena sana Baba, asante kunionyesha Baba, kokote ambapo adui amekaa, kokote ambapo mamlaka za giza zimekaa na zinachungulia maisha yangu kwa ajili ya kuniaibisha. Baba, mamlaka zozote ambazo zimetumwa kutoka kuzimu kwa ajili ya kufuatilia maisha yangu, Baba, jioni leo ninaamuru mamlaka hizo zipigwe upofu katika jina la Yesu, zipigwe upofu katika jina la Yesu, zipigwe upofu katika jina la Yesu, zipigwe upofu katika jina la Yesu. Baba, ninasambaratisha network yote ya shetani kwa ajili ya kupeleka taarifa zangu kule kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, ninaharibu network zote za shetani na zikaungue moto sasa katika jina la Yesu. Baba, network zote za kupeleka taarifa kule kuzimu kinyume na maisha yangu, Baba, ninaamuru jioni leo, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo hai. Amen. Naomba tuketi tafadhali. Unapoamua kutembea na Roho Mtakatifu, wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Anahitaji absolute obedience. Na haina maana mimi nitakaa hapa na kuhubiri wewe habari za kuangusha kuta za Yeriko hapa niko peke yangu, sitakusaidia. Lakini nikisimama hapa nikahubiri, nimemtii Roho Mtakatifu, ataongea na nafsi zetu, tutapona na kuokolewa kabisa, kwa maana ni mapenzi ya Mungu kuweza kutupa neema. Basi jioni leo tutaongea habari za kuangusha Yeriko ya maisha yako, kuangusha Yeriko ya maisha yangu. Na ninaomba tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu, kitabu cha Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6, na nitaomba tuisome kwa makini kabisa, na unapoendelea kusoma Mungu atakuwa anaongea na wewe vitu vingi sana. Lakini kabla ya kuanza sura ya 6, nitaanzia sura ya 5 mstari wa 13. Yoshua 5 mstari wa 13. Tufungue pamoja kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 13. Kitabu cha Joshua ni kabla ya kitabu cha Waamuzi na ni baada tu ya Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Joshua ile sura ya 5 mstari wa 13. Nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa hapo Joshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia. Tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa Bwana. Yoshua akaporomoka kiusouso hata chini, naye akasujudu. Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri jeshi wa Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Sura ya 6. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtamzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji huu mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe ya kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7. Nao makuhani wakapiga tarumbeta zao, watapiga matarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendea mbele kukabili. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe ya kondoo wanaume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, nao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana.
Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani saba waliozichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia, wakazipiga zile tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele za hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale walikuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Yoshua akawaamuru watu akisema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe, wala maneno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile mtakapoamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana liliujaze mji wote, likauzunguka mara moja. Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana. Na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe ya kondoo waume mbele za sanduku la Bwana, wakaenda wakazipiga tarumbeta. Nao watu wenye silaha wakatangulia, nao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku sita. Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapumziko, wakazunguka mji vivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenye vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba, ataishi yeye na watu wake wote pamoja na nyumba yake, kwa sababu aliwaficha wapelelezi tuliowatuma. Nanyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtafanya matui ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa watu waliposikia sauti ya tarumbeta, au watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akienda kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Ni hadithi, lakini ni historia ambayo imeandikwa, lakini tunaona kitu cha tofauti katika historia. Mambo makubwa kama 8 ya kuweza kujifunza. Ni tendo la tofauti ambalo Mungu anafanya jambo ambalo dunia haijai kuliona. Ukisoma historia, Yeliko ukuta wake ulikuwa kama mita 3 kwa juu, yani ule ukuta ulivyojengwa, umejengwa ukuta mrefu, afu kule juu kuna njia. Kama mmeona ile kuta za China zile. Kwa hiyo kuna magari yalikuwa yanapita, magari ya farasi yale wanapita kwa juu. Kwa hiyo ilikuwa ni ukuta mnene na mpana, na ilikuwa sio rahisi, hata kama ungekuwa sio tu kutumia nguvu za kawaida kuweza kubomoa, kwa sababu wale watu walikuwa wamejenga ukuta mkubwa na mzito, na vifaa walivyokuwa navyo wakati ule vilikuwa haviwezekani. Ngoja nikwambie, ukisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 30 utaelewa kitu gani kilifanyika pale. Naomba tuangalie Waebrania 11 mstari wa 30. Sema, kwa imani kuta za Yeliko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa unakuja kutambua siri iliyofanya ukuta wa Yeliko uweze kuanguka ni imani. Kwa sababu pale pamefichwa jambo, unaona kama ni hadithi, unaona kama Joshua anakwenda, lakini unakutana na imani. Lakini mambo 7 ya kujifunza katika hilo. La kwanza, Mungu ametupa fahamu kuweza kujua mambo mbalimbali. Unakuta kwamba Joshua alikuwa na moyo wa ujasiri. Alipokuwa ametoka nje akamwona jitu kubwa linakuja, jemedari wa jeshi la Bwana, akukimbia. Akamuuliza, wewe ni wa kwetu au unatoka sehemu nyingine? Kwa ujasiri alikuwa nao Joshua. Kwa sababu gani? Joshua alikuwa na ujasiri kwa sababu alimjua Mungu anayemwamini. Joshua alikuwa na ujasiri kwa sababu alijua kwa nguvu zake ni mtu wa kawaida. Roho iliyokuwa ndani ya Daudi wakati anamwona Goliati, sisi tunamwona Goliati mkubwa, jitu la kutisha. Daudi anakaona ka Goliati kama kasisimizi. Hayo macho unatakiwa muombe Mungu akupe. Katika maisha ambapo uchumi umeharibika, mambo mbalimbali yamebadilika, hakuna namna.
Namna ambavyo unaweza kufanikiwa katika maisha haya isipokuwa kuwa na macho yaliyokuwa ndani ya Joshua. Joshua anamuona malaika Mikaeli ababaiki, anamuona ameshika upanga na ameutoa. Ka Joshua ni kadogo kamekaa pale, lakini macho yake anaona kitu cha tofauti. Labda kuwakumbusha, Joshua ndio yule ambaye alikwenda kukagua nchi wakati ule wana wa Israeli wanatoka kuingia katika nchi ya Kanaani. Joshua ndio alirudi kwa Musa akamwambia, Bwana ametupa nchi hiyo, twende tukaikamate. Wale wenzao wakasema, tumeona manefili, vijitu vikubwa, vijitu vya kutisha, wana wa Anaki. Joshua akasema, hakika Bwana ametupa mji ule. Kwa unaanza kuona mtazamo wa Joshua wa kiimani, akuamini kile anachokiona. Aliangalia Mungu ambaye amejificha nyuma yake, ambaye anaweza kumpigania katika jambo lolote. Akuangalia kile ambacho anaona katika macho yake, mazingira yake. Anamwona Mungu asiyeshindwa katika yote. Anakuwa na uaminifu katika moyo wake wa 100% juu ya kumjua Mungu. Roho na macho aliyokuwa nayo Daudi akimwona Goliati, watu wote wanamuogopa, wanamuona ameshika upanga, wanamuona kofia kubwa ya Goliati, wanakimbia, wanasema tumekwisha. Daudi anasema, yuko wapi mpuuzi huyu ambaye anatukana majeshi ya Bwana? Akasema simpige hata kwa panga, akachukua kijiwe. Ni kiburi cha imani. Mungu anatafuta watu wenye kiburi cha imani leo. Jambo la pili, unakuta Joshua anapewa maelekezo. Tunajifunza umuhimu wa kutii maelekezo. Mungu ni Mungu wa taratibu. Ikishakuwa Mungu ametoa maelekezo fulani, hakuna common sense, hakuna akili ya kawaida kurudi tena. Unamfuata Mungu kama anavyosema. Mungu huwa ana double minded, ana njia mbili. Lakini Mungu anakubali kumuuliza. Mungu anapokuelekeza kitu unaweza kumuuliza Baba kuhusu ile, kwa imani, kwa adabu na kwa imani. Musa alipoona kijiti kinawaka katika pembeni ya barabara, akamuuliza, kwani wewe ni nani? Yoshua anakuja malaika wa Bwana akurupuki kumpigia magoti. Leo maelfu ya Wakristo wanapiga magoti miujiza. Sijasema miujiza ni mibaya, lakini imewateka mpaka wamekosa ufahamu wa Mungu. Akishaona kuna mtumishi amesimama, hata leo Mungu akinipa neema ambayo inaendelea kutokea ya miujiza isiyokoma, au kanisa ikaendelea kuwa na watu wanatokea miujiza isiyokoma, watu watakwenda wanakaabudu, wapige magoti baada ya kumwangalia Mungu ambaye anafanya miujiza ndani yangu. Yoshua kumpigia magoti yule jemedari. Yoshua alijua yule ni mtu wa kawaida, wala hakumwogopa. Lakini akamuuliza, wewe uko na sisi au ni nani? Akamwambia, mimi ni amiri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana. Joshua akatambua huyu ametoka mbinguni, akapiga magoti, akasujudu mbele ya amiri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana. Kumbuka, aliyempiga shetani kule mbinguni alikuwa Mikael. Aliangusha majeshi ya mapepo na majini kule mbinguni, theluthi nzima, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 au kitabu cha Isaya sura ya 14, sura ya 12 mstari wa 14, alikuwa ni Mikael. Wakati wa Danieli katika sura ya 10 ambapo Daniel alikuwa amepiga magoti anaomba, mfalme wa Uajemi akazuia maombi yake. Aliyempiga mfalme wa Uajemi alikuwa Mikael. Leo Joshua anakutana na Mikael uso kwa uso, akapomoka chini akimsujudu, sio Mikael, akimsujudu Bwana anayemjua. Kwa unakuta kwamba miujiza ya Mungu inakuwa limited kwa sababu unaanza kuabudu kitu baada ya kumwabudu Mungu. Joshua alimjua Mungu wake, akajua nani anapaswa kumwabudu. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la nne, la tatu, la nne, la tatu, la nne, la tatu. Amina. Jambo la tatu, unakuta kwamba katika hatua za mwanzo kabisa, katika hatua la nne leo, ujasiri, si ndio? Kwa la kwanza, si ndio? Tumeongea ujasiri, tumeongea kusikiliza, kusikia maelekezo to the dot, si ndio? Lakini pia tuliongea kuhusu kumjua Mungu wako.
Kwa jambo lingine la nne ambalo tunamuona Joshua akikutana nalo ambalo ni la tofauti sana. Joshua alifanya kitu ambacho sio kidogo. Pamoja na kwamba alielekezwa azunguke mji wa Yeliko mara 7, bado aliweka askari wa vita mbele. Kwa nini? Kwa nini? Kuna watu wanapata shida leo, wanasema kwamba unajua ukianza kuoshaosha mikono umekosa imani. Sio kweli. Ila kama imani yako imejengwa mpaka uogope kuosha mikono ni jambo jema, lakini sio kweli. Mungu bado anaruhusu vile tulivyo navyo kuvitumia kwa utukufu wake. Mungu katika yale ulionayo. Ndio maana Daudi, Mungu akushuka mbinguni akampiga Goliati, akaokota jiwe, akatia kwenye kamba, akaizungusha, kisha akampiga. Kwa Yoshua anaelekezwa azunguke kuta mara 7, akaona bado kuwe na askari mbele. Tunajua Bwana atatusaidia, lakini bado akasema utaratibu wa kawaida lazima uwepo. Ninasema hivyo kwa nini? Kwa sababu kuna watu wameamua kuweka imani kama ni jambo la kufanya mambo ya ajabu. Kuna mtu aliondoka nyumbani kwake akalala nje, akasema mimi nakaa kwa imani hapa, usiku akauawa. Mwingine aliondoka akaenda Mikumi, akasema tumepewa mamlaka juu ya simba na nge na nyoka. Akaanza kutembea, anasema simba njooni, simba mko wapi? Walimtafuna vizuri wakammaliza. Sijasema kwamba ni tatizo Mungu akikupa neema hiyo. Bwana kama ameongea na wewe kuhusu hilo sio tatizo. Lakini nataka uondoke katika ujinga wa kiimani. Imani ni kuamini Mungu atafanya alichosema atafanya, sio kuamini ulichosema wewe. Naomba unielewe vizuri, sio ulichowaza wewe, ni kuamini Mungu atafanya alichosema atafanya. Waebrania 11 anasema vizuri, imani ni bayana mambo yatarajiwayo, ni uhakika wa kitu ambacho hakijawepo bado. Kwa unapojenga msingi kama huo, kutumia ufahamu na maarifa ambayo Mungu amekupa sio kosa. Kutumia hekima na busara ambazo Mungu amekupa ni jambo jema, ila Bwana akikwambia acha, acha. Ila ukiona unakosa amani na kile kitu, don't do it. Ila kama ni jambo jema unamwamini Mungu katika kile pia, sio kosa, sio dhambi. Ndio maana mwanamke Rahabu na umalaya wake, Biblia inasema alikuwa kahaba, akaweza kupona, kwa sababu kuna mambo ambayo si ya kawaida. Kumbuka Yoshua kabla hajaingia Yeliko, hatua ya awali kabisa aliyochukua ni kwenda kupeleleza mji. Haina maana Mungu akikwambia nenda kaanzishe kanisa, basi unatakiwa tu uende ujue hata unafanya nini, utapotea. Haina maana. Kuna mmoja alikuwa ameongea juzi wakati corona inaanzaanza kule Nigeria, kule China. Alikuwa mchungaji mmoja kutoka Nigeria, akaamua kwenda kusafiri. Bwana amemwambia kwamba akafanye nini, ataponya corona wote. Corona. Corona. Akaenda kule, unajua kilichompata, kama ni hadithi au ni kweli, lakini kilichotokea ni kwamba Mungu akishakupa picha kubwa, mwanangu, nitakupa utajiri. Mwanangu, nimekuita kwenye huduma, nenda kanitumikie kuwa mchungaji. Mwanangu, nimekuita kwenye unabii. Mungu alijua Yesu Kristo katika miaka yake miisho ya mwisho ataenda kufa. Alijua katika miaka mitatu ya mwisho ya Yesu Kristo ataenda kufanya nini? Kujitoa kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya dunia. Lakini bado akamruhusu aishi miaka 30 akijifunza Injili, neno la Mungu kule hekaluni, akijifunza tabia na tamaduni za watu, akijifunza mambo mbalimbali mpaka majira alipofika Mungu akaruhusu. Yoshua anatuma askari kwenda kupeleleza. Haijalishi nini kinachotokea, ni lazima ujue kwamba Mungu alichokupa chochote anakitumia kwa utukufu wake. Chochote ulichoumbwa nacho wewe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yule mchungaji aliambiwa na Mungu kwamba nenda China akaponya watu corona. Inawezekana kweli. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa nini? Kukosa maarifa. Hosea 4:6. Kwa hiyo ina maana watu wangu wameangamia kwa sababu Excuse. Yule mtu angejua Mungu anataka kamwenda China kuponya corona, alitakiwa achukue hatua za maombi, achukue taratibu ya kwenda kwa utaratibu kujua atafanyaje kule China, ataondoka vipi, akienda kule afanye nini, amuulize Roho Mtakatifu afanye kitu gani. Inawezekana angeponya watu wengi kwa maombi, nani anajua? Lakini ikawa plani yote aborted kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa Joshua anatuma watu kwenda kupeleleza Yeriko. Unajiuliza, anapeleleza Yeriko hata na imani? Imani sio ujinga. Imani ni kufanya kile kitu Mungu alichosema fanya. Imani ni kusikiza namna. Yaani Mungu anapoongea na wewe aongee kitu ambacho kinakuwa 1 2 3, anaongea picha kubwa. Mwanangu, nitakufanya tajiri. Haina maana kwamba unaenda kuchukua. Kuna watu waliondoka kaenda kuchimba dhahabu kule Chunya. Waliambiwa na Mungu kwamba nitakupa dhahabu na fedha. Akachukua hatua, Bwana ameongea na mimi. Ni kweli Mungu aliongea naye, sio kwamba hakuongea naye, naomba unielewe. Lakini akakosa maarifa. Kuna watu waliambia nenda kaanzishe kanisa, lakini akataka kuanzisha kanisa ambalo limejaa watu, shamra shamra, muziki, vitu mbalimbali. Mungu haendi hivyo. Bwana amesema kaanzishe kanisa, hata kama itakuwa ni kibanda, hata kama chini ya mti. Haleluya, tunamwimbia Bwana, tunamtukuza. Hakuna wasiwasi kwa sababu unamjua Mungu unamwamini. Una hofu. Bwana amesema nitakupa nyumba ya kuishi. Haina maana kwamba utaanza kurupuka na kwenda kuchukua nyumba ya kuishi. Kuna namna ambayo jinsi ulivyo Mungu atakupa neema. Kile chochote unachokifanya Mungu atakiongeza maradufu. Atakuconnect na watu ambao ni halisi. Mungu anamwambia mtumishi wake Yusufu, nitakufanya mkuu wa nchi. Yusufu anatiwa kwenye shimo. Yusufu anafungwa gerezani. Kama ingekuwa watu wenye mawazo ya kijingajinga ya imani, kwamba imani nilionayo, angeweza kusema, sasa gerezani tena, Mungu nini kimetokea hiki? Yusufu alimwamini Mungu. Mungu akisema, unasema ndio Bwana, nitatii. Mungu abadilishi mazingira yako. Katika mazingira yale yale unaokuwa nayo, Mungu anajidhihirisha huko kwa sababu ya imani yako. Anaangusha hiki kushoto, anaangusha hiki kulia, anapita katika sehemu ambayo inatakiwa. Jioni leo kuna mambo machache nataka tuyaangalie. Jambo lingine ambalo naliona kwa Joshua kubwa la msingi ni utii. Aliposikia sauti ya Mungu akubisha, akatii. Aliposikia sauti ya Mungu akubisha, akatii. Jambo la mwisho, yako mengi, lakini machache ambayo jioni nataka tuongee. Joshua hakujali watu wanasema nini. Hilo ndio tatizo la watu wengi. Mungu amekwambia, mwanangu, katika hii kazi unaoifanya nitakuinua kuwa juu sana kwa utukufu wangu. Mwanangu, katika huduma yako ambayo nimeweka unabii ndani mwako, nataka nikufanye kuwa mwinjilisti mkubwa kama Bonnke. Ukiwaambia watu kama you Bonnke, Bonnke huu wewe kuwa mhubiri mkubwa, nani wewe? Sahau hiyo. Watu wanaanza wakiwa wadogo. Mfano mtumishi fulani anaanza na miaka 3. Mtu fulani anashindwa kukumbuka kwamba kwa imani Abrahamu anatoka nyumbani kwa babake akiwa na miaka 75. Anaongea kitu ambacho hakipo. Namna Mungu njia zake sio njia zetu. Njia za Mungu ni tofauti kabisa. Yesu anaanza kazi akiwa na miaka 30. Hakuna uhusiano. Mungu anaweza kufanya kwa mtoto mdogo, anaweza kufanya kwa mtu mkubwa, anaweza kufanya kwa mtoto mdogo, anaweza kufanya kwa mtu mzima. Mungu anabaki kuwa Mungu, na njia zake sio njia zetu, na taratibu zake sio taratibu zetu. Ila jinsi ulivyo ukachukua hatua ya imani kwa kusikia sauti ya Mungu kupitia mahubiri, kupitia ndoto usiku, kupitia namna Mungu anavyoongea naye moja kwa moja, ukachukua hatua ya imani, Mungu anafanya. Sasa kuna watu walikuwa wananiuliza juzi sehemu fulani, nilikuwa naongea nao, wakasema sasa mbona siku hizi Mungu kama haonekani kama zamani? Unajua zamani Mungu alikuwa anatokea kwa watu. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Abrahamu hakuwa na Biblia. Kwa hiyo ni neema kubwa kuwa na Biblia. Mungu anaongea kupitia neno lake. Abrahamu hakujua hata kitabu cha Waefeso kikoje. Abrahamu hakujua hata kitabu cha Mwanzo kinaandikwa vipi.
Alikuwa hajui. Kwa akasikia sauti ya Mungu moja kwa moja kutoka kwenye Mungu anapoongea naye. Lakini leo unapokuwa unapitia maandiko matakatifu, Mungu anaongea na wewe. Kuna sauti ya mtu ambaye anakuambia hii ndio nakupa leo. Na Mungu mara nyingi anaongea na watu kupitia maandiko matakatifu. Bado Mungu anaongea. Hajabadilika. Bado Mungu anatokea watu. Mara nyingi Mungu amenitokea hata binafsi na nimemuona akifanya vitu vya tofauti. Mara nyingi napata katika hatua nyingine ambayo ni ya tofauti kwa sababu hiyo. Lakini pia mara zote nimetegemea katika neno la Mungu, jinsi anavyoniongoza ndio anapokwenda. Kwa Mungu bado anaongea katika sauti za watu na kusikia. Ukisikia sauti ya Mungu ukakuta neno limeandikwa kuhusu Abraham, utakuwa kichwa wala sio mkia. Ukachukua hatua ya imani, Bwana amesema nitakuwa kichwa sio mkia. Baba, naomba nisaidie niinuke katika hili. Hutakopa, utakopesha. Baba, katika jina la Yesu, sihitaji kukopa tena, nahitaji kukopesha. Na ukachukua hatua ya imani katika mazingira ulionao, ukakataa, ukawa na kiburi, ukasimama na imani, Mungu anakuwezesha. Jambo la mwisho, kutambua majira na nyakati. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3. Mhubiri ile sura ya 3. Kwa kila jambo kuna majira na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga na kadhalika. Mungu katika imani ni Mungu wa majira na nyakati. Unapoongelea imani haimaanishi kumlazimisha Mungu afanye kwa wakati unaotaka wewe. Imani ni kuamini Mungu alichosema na kumwacha afanye kwa wakati anaotaka yeye. Yeliko ungeweza kuanguka siku ile walipoanza kuzunguka mara moja, mara moja. Unanielewa? Akamwambia go 7 times, nenda mara 7. Kwa nini? Yoshua angeweza kwenda Yeliko akasema tuzunguke kwa space mara 7. Wakauzunguka. Lakini akamwambia nenda mara siku ya kwanza kapumzikeni. Alafu nenda raundi nyingine 6 kila siku moja moja. 6 times every day, 6 days. Kwa nini? Hatari ni kubwa. Adui kule ndani wanajipanga. Kwa sababu watu wakishaona mmekaa kule mmekusanyana, si wanakuja kuwavamia. Wangeweza kuita hata askari kutoka sehemu nyingine kote huko, wakaja kuwapiga. Siku ya kwanza inapita, watu wanamcheka Joshua, what are you doing? Are you crazy? Umeanza kuchanganyikiwa sasa mtumishi. Joshua, hapa unaweza, what do you say? Eti tufanye nini? Hebu ongea vizuri. Kizazi cha leo kilichojaa fitina na sumu kingemcheka Joshua. Unaongea habari gani? Naweza kupata ada ya kulipiwa chuo akati sina hata mfadhili. Wewe unaongea nini bwana? Sina baba wala mjomba huko makao makuu, sijui wapi. Wewe unaniambia unaweza kupata ajira. Wewe bwana, wewe jisaidie na mimi nitakusaidia. People love. Kwa Joshua. Wameona crazy siku ya kwanza, siku ya pili. Huyu jamaa vipi bwana? Siku ya tatu. Nafikiri mnanielewa. Angalia mazingira aliyokuwa anapata Joshua kama wakati wa nuru. Watu wakamwambia jamani, sasa limechanganyikiwa hili. Wakati wa nuru. Anajenga nini? Kinaitwa nini? Safina. Is daydreaming, anaota ndoto za mchana. Lakini alijua Bwana amesema na atafanya kama alivyosema. Mungu akinena jambo linatokea kama alivyolinena, huwa hakosei. Siku ya 4 ikapita. Siku ya 5 watu wakaanza kukata tamaa. Naomba nikwambie, waliokuwa wanamfuata Joshua walikuwa ni wanadamu kama mimi na wewe. Huyu jamaa anatuambia kitu gani hapa? Joshua alikuwa na imani na Mungu anayemwamini. Alikuwa angalii mambo kwa namna ambayo macho yanaangalia. Ambao napenda jiona leo upate neema ya kuangalia macho ya kimungu mambo yako yoyote katika maisha yako. Siku ya 6, siku ya 7 wakaamua kutembea tena. Walipomaliza tu wakapiga kelele, ukuta ukaanza kushuka. Boom!
Wala kuchukua dakika au kupiga jiwe mtu yoyote au kumuumiza mtu yoyote, wala ukuwa na tatizo, ukashuka tu wenyewe bu. Ukuta mkubwa wa Yeriko kainuka na wakaingia mjini. Yeriko alikuwa ameshakuwa ameishiwa nguvu tayari, kwa sababu Bwana alikuwa mahali pale. Bwana kuwepo katika uso wake haina maana kwamba uache, chukua hatua. Wakaenda kuanza kupiga wale, wakachinja watu, wakawanyonga kondoo. Jioni leo umekuja mahali hapa, mimi sijui Yeriko wako ni nini. Wengine wana Yeriko ya biashara, mambo yamegoma, lakini Bwana anasema kila utakalolifanya litafanikiwa. Uhitaji kwamba kutakuwa na nabii, nabii ongea na mimi. Kuna watu wananipigia simu, nabii, neno unabii kwangu. Nikasema mimi sidanganywi na maneno hayo, maana utaanza kutunga manabii wa kwako mwenyewe. Nikamwambia tulia bwana, usiwe na wasiwasi. Kama Bwana akisema ninene neno juu yako nitanena, lakini kama hajasema siwezi kuambia uongo, kwa sababu huwezi kumlazimisha Mungu afanye kile unachotaka wewe afanye. Anafanya jambo kwa majira na nyakati yake. Kwa katika jioni leo, inawezekana umekata tamaa, ulishaidiwa kitu fulani kikubwa, ujui kuna nini kilicho mbele yako, unaona kuna kitu kikubwa. Hakuna jambo gumu na zito kama ukuta wa Yeriko. Mimi ni Bwana wa wote wenye mwili, Yeremia 33:3. Je, kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? Mungu anakuuliza kuna nini kigumu jioni leo? Chukua hatua ya imani ukijua kwamba Bwana anaweza. Imani ni kuendelea kumsubiri Bwana mpaka jambo limetokea, na lazima litokee, kwa sababu Bwana akisema kinywa chake kinatokea. Kutokuwa na imani ni kuanza kupiga piga puyanga za ajabu, kufanya kubabaisha babaisha. Unajaribu hiki akiendi, unasema sio Mungu. Lakini Yoshua akukata tamaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Alijua Bwana aliyesema ukuta utabomoka. Ngoja nikwambie, sio jambo dogo. Bwana aliyesema nitapata ajira Tanzania, tena ajira nzuri, atanipa ajira. Bwana aliyesema nitaenda chuo kikuu na kusoma. Kufeli kwangu form 4 sio maana yake mwisho wa story. Nitaenda chuo kikuu. Bwana alisema nitaenda kusomea masters na kupata sponsorship. Ndiye amenena. Nitasimama mpaka imetokea hivyo kwa sababu Bwana amenena. Bwana alisema nenda kaanzishe kanisa, ana maana kwamba alikuwa na makusudi, atainua watu yeye, sio kazi yangu mimi. Kanisa litasimama na atafanya kila kitu, atatoa pesa, atafanya yote yanawezekana.